Nimekuja Muheza kufanya kazi maalumu ambayo mmeishuhudia hapa, nayo ni kuzindua mradi wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Mmeshuhudia nimegawa mitungi kwa Muheza, lakini pia kwa wilaya nyingine ndani ya mkoa wa Tanga. Na hii ni sehemu ya utekelezaji wa mkakati wetu wa kuhamasisha usambazaji wa nishati safi ya kupikia kote nchini. Kama taifa tumejiwekea lengo kwamba ifikapo mwaka 2034 80% ya Watanzania wote wawe wanatumia nishati safi ya kupikia katika njia tofauti tofauti.
Kwa majina naitwa Sara Yambazi Kaniki, ni mkazi wa Muheza, kitongoji cha Masuguru shule. Tumemngojea kwa hamu. Tunamshukuru sana kwa mambo mengi aliyotutendea, ndio maana leo twasherehekea kwa sana kwa ujio wake. Ametutua ndoo kichwani, ametufanyia mambo mengi kadha wa kadha. Ukiangalia kwenye maji, maji ni bwerere, hakuna shida Muheza kwa ajili ya maji. Ukiangalia kwenye mambo ya kuhifadhi mazingira, amesema tusikate miti ovyo. Ndio maana hata ujio wake tumepata zawadi ya mtungi wa gesi na gesi yenyewe. Mitungi ya gesi itasaidia kutokutumia mkaa, ina maana bado tutaendeleza kuhifadhi mazingira yetu.
Mama ni kinara wa nishati. Gesi zinatusaidia sana mama, tofauti na kuni na mkaa. Kwanza kuni zinachafua mazingira pamoja na mkaa, lakini ukitumia gesi kwa kweli una enjoy. Mimi kama mimi ninasema mama mitano tena.
Vijana wanamkubali kusema ukweli. Sasa mimi niseme tunamshukuru Mama Samia kwa kituo cha afya Muheza ambao ni karibu na Lusanga kuelekea Tanga. Kusema ukweli anatoa huduma iko vizuri, maisha ya watu kidogo yanakaa vizuri. Kwa hilo tunamshukuru sana Rais Mama Samia.
Ninakushukuru mama kwa kunipatia jiko la gesi. Kwa kweli binafsi yangu naona nafurahia sana, wateja wangu wataenjoy kwa sababu sasa hivi sitapikia tena kuni. Lakini mama, kwa kulitambua hili la kutumia nishati ya gesi, tunaomba utusaidie hata sisi tu, kama mimi nitakuwa mwakilishi wa mama wengine na wanawake wengine kutumia gesi. Wakina mama waache kutumia kuni, watumie gesi. Gesi ni kila kitu.
Mimi binafsi na familia yangu ninakuahidi mitano tena.
Mimi binafsi nipende kumshukuru mama kwa ajili ya kutupatia nishati safi ya kupikia. Hongera zako sana mama. Mama, tunakupenda.
Mama, mimi na wanawake wenzangu wa Handeni walionizunguka upande wangu na ndugu zangu, mama mitano tena. Tunakushukuru, tunakupenda, tunashukuru kwa kutupa mikopo ambayo sasa hivi inatusaidia hata katika biashara zetu. Tumekuwa juu, tunang'ara kama wewe mama. Mama mitano tena, tunakupenda.
Tuletea nishati safi ya kupikia. Tunakwenda kuwahamasisha na wamama wengine wakawe kinara kama jinsi sisi ulipotupa kipaumbele cha kupikia nishati hii safi. Asante mama, kwa maana nishati hii itaenda kusaidia kusafisha mazingira. Ni tofauti na kupikia kuni na mkaa. Ninakupongeza sana mama kwa ajili ya kutuletea nishati hii safi ya kupikia.
Namshukuru sana Mama Samia kwa sababu ameona uhitaji wetu sisi kama wanawake. Tunateseka kwa kutumia kuni, tunaharibu afya zetu. Tunamshukuru sana Mungu na pia tunamshukuru Mama Samia. Hakika yeye ni mama anayejua afya za wanawake wenzie. Pia ni muahidi kwamba mwaka huu 2025 atapita mitano tena.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.